Mama mzazi wa rapper wa Afrika Kusini Kiernan Jarryd Forbes, unamfahamu zaidi kwa jina la AKA. Mama yake anaitwa Lynn Forbes, amefanikiwa kukwea Mlima Kilimanjaro hadi katika kilele cha Uhuru, ambayo ni safari iliyokuwepo kuanzia Julai 15 na wakawa wamefika katika kilele kabisa cha Uhuru siku ya tarehe 18.
So guys, I've just summited Mount Kilimanjaro, Africa's highest peak, which is Uhuru Peak, and at how awesome this place is. Look at the glaciers. It is just
Mama yake huyu AKA amekuja kama sehemu ya jopo la taasisi ya Trek for Mandela, ama tuseme ni movement ya Trek for Mandela, ambayo huwa inajumuisha watu kadhaa kutoka Afrika Kusini ambao wanakuja kupanda Mlima Kilimanjaro kwa ajili ya charity, kuchangisha pesa kwa ajili ya kusaidia wasichana wanaohitaji msaada katika shule za South Africa, kama vile pedi na mambo kama hayo. Kwa hiyo kila mwaka huwa wanakuja jopo la watu fulani hivi kupanda Mlima Kilimanjaro, na wakishamaliza hapo basi inakuwa ni kitu kikubwa sana kwao kwa ajili ya kuendeleza urithi au legacy ya Nelson Mandela. Na lazima huwa inawalazimu kufika siku ya tarehe 18 Julai, siku ambayo ndio rais wa zamani wa Afrika Kusini Nelson Mandela alizaliwa. Alizaliwa Julai 18 mwaka 1918. Kwa hiyo katika kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa ambayo mwaka huu ametimiza umri wa miaka 100. Kama angekuwa hai basi leo hii Mandela angekuwa anasherehekea birthday yake ya kutimiza miaka 100. Kwa hiyo wamepanda Mlima Kilimanjaro. So miongoni mwa hao ambao wamefika katika kilele kabisa cha Uhuru ni mamake na AKA. AKA mwenyewe amejivunia sana kwa mafanikio hayo ya mamake. Ameandika katika Instagram akiweka picha yake ikimuonesha mama yake akiwa juu kabisa ya kilele na kusema superwoman. Baada ya kushuka yeye vile vile, nadhani kuwa ni siku yake ya kuzaliwa pia, amefanyiwa birthday, ameimbiwa na watu waliopo, kama kuna sehemu ambayo anaonekana ameshika keki ikiwa na ramani ya Tanzania, na ameshukuru sana kwa hospitality, yani kwa maana ya ukarimu ambao ameukuta, na kuonesha pia kile cheti kinachoonesha kwamba amefanikiwa kufika katika kilele cha Mlima Kilimanjaro. Nikukumbushe kwamba mwaka 2016 jopo jingine lilikuja hivyo hivyo kwa ajili ya kukwea Mlima Kilimanjaro hiyo Julai, kuhakikisha kwamba Julai 18 inakuwa imefika kileleni. Walikuja na bingwa kuendesha magari aitwaye Gugu Zulu, na bahati mbaya alifariki wakati anapanda Mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo Trek for Mandela mwaka 2016 ilipata pigo, lakini hiyo haijawakatisha tamaa watu wengine ambao bado wanataka kuendeleza legacy ya Nelson Mandela. Kwa hiyo hongera sana kwa Lynn Forbes, mama yake na AKA, kwa kuweza kufanikisha kufika katika kilele cha Mlima Kilimanjaro. Sio kazi rahisi, inachukua takriban siku 3 kufika. Can you imagine siku 3 unapanda tu mlima? Kwa hapa Tanzania, watu ambao wameshafanikiwa kufika Kilimanjaro Uhuru Peak ni pamoja na Lady Jaydee, Mrisho Mpoto vile vile ameshafanikiwa, na wengine ambao labda wamefika bila kutangaza sana, lakini sio kazi rahisi. Wewe vipi, unaweza kwenda kupanda Mlima Kilimanjaro? Unaweza kuwa na huo ujasiri? Tupia comment yako na niambie unasemaje, na subscribe kwenye channel ya Essence kama bado hujafanya hivyo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.